Ni taarifa za Mwanga wa MBCI Radio awamu ya saa 10, ikiwa ni saa 10 dakika 12. Hivi punde narejea na taarifa zaidi.
Unasikiliza Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde hapa nchini na kimataifa.
Karibu tena. Na katika kuhitimisha Mwanga awamu ya saa 10 ni kwamba hali ya sintofahamu imeikumba chama cha DAP-K baada ya naibu kiongozi wake ambaye pia ni naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula kujitokeza wazi na kuunga mkono vuguvugu la Western Broad-Based for William Ruto. Vuguvugu hilo limeanzishwa na viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa nchi likiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni gavana wa Bungoma Ken Lusaka, likilenga kumpigia debe Rais William Ruto kuhudumu muhula wa pili. Diana Mukhwana kutoka kule eneo la magharibi na maelezo kwa kina.
Vuguvugu hilo limeanzishwa na viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa nchi likiongozwa na mwenyekiti wake ambaye ni gavana wa Bungoma Ken Lusaka, likilenga kumpigia debe Rais William Ruto kuhudumu baada ya kikao cha faragha kilichowahusisha baadhi ya viongozi wa kisiasa wa eneo la magharibi mjini Kakamega. Savula amethibitishwa kuwa naibu mwenyekiti wa vuguvugu hilo.
You know, when you go for an election, you go. Here we formed government with Mheshimiwa Baraza, who is in ODM. So I'm following the manifesto. ODM is now in broad-based. I want to work with my governor, and my governor is working with the president. The only simple thing, if you are clear in your mind, is to work with the government. And I've moved on. I can't play opposition politics at the expense of development for this region. We are focused.
Kwa upande wake, gavana wa Bungoma Ken Lusaka ambaye ni mwenyekiti amesisitiza umuhimu wa kuanzishwa kwa mchakato wa mapema wa kumpigia debe Rais William Ruto. Lusaka amesema miradi mingi iliyoanzishwa na serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kutekelezwa huku mingine ikitarajiwa kukamilika, ikiwemo juhudi za kuimarisha sekta ya sukari nchini. Haya yanajiri huku vuguvugu hilo likizidi kupokea uungwaji mkono kutoka kwa viongozi mbalimbali wa eneo la magharibi.
We are here. We've been having our first meeting called Western Broad-Based for Ruto 2027. This is a team that has started to put in place strategies to have our president re-elected in 2027. And we are not just saying we want Ruto to be re-elected in 2027. It's based on what this government has done. We can already see that the programs that he promised the people of Kenya are beginning to roll out. The affordable housing are taking shape. The road infrastructure, which had stalled because of the economy not having performed very well, is now back.
Nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio, jina langu ni Diana Mukhwana.